Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kiukweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo iliyokuwepo hapo nyuma ya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Mguu hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi eti ananilinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri. So mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard kwa sababu yake.
Ilie sasa.
Onesmo, basi wakaa.
Alfa ni mpya mdogo wako Onesmo. Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo.
Asanteni, asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kukuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kukuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo national timu imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna. Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Karibu nenda kaangalia gari yako. Bana, karibu.
Fungue mlango hapa bwana. Mungu akujalie bwana.
Kaka. Hapo taratibu kwa mheshimiwa.
Unaendesha, unajua kuendesha?
Unaona?
Ni mtu wa boda. Ingia hapo.
Eh, ingie kwanza afu baadaye utaendesha.
Bigi, kaa hapa kuendeshe kidogo kijana wako. Kaa hapa kidogo ndani. Una miaka mingapi hujapanda Alphard? Hongera Onesmo, hongera baba. Bwana, chukueni picha kidogo hapa eh.
Na kwa nini haba Alphard? Kwa sababu najua yeye ni mtu ambaye ana familia.
Yeah.
Sometimes anaweza akawa na kazi zake security wake.
Na kazi zake pia. Eh.
Ana kampuni yake pia binafsi ambayo pia watu wakihitaji huduma za kulindwa security nini anakuwa pia anawapa, kwa hiyo itamsaidia.
Diamond anatupenda sana. Wewe Onesmo. Eh?
Basi wewe na maisha marefu sana bro.
Sasa usilie, we ni bouncer.
Wewe watu wanakuwa
Simba wewe na maisha marefu sana.
bado usiendeshe ndugu yangu, bado ndugu yangu.
Eh? Asilie.
Timu tunaonyesha.
Eh.